Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachokwenda nacho ni Taisiru Mustalah al-Hadithi cha Dr. Mahmud Tahan, na kopi niliona mimi ni ile ya gamba jeusi penye mnara au minara ya msikiti wa Madina, Masjidun Nabawi, baada ya kuimarishwa. Leo tuko kurasa wa 133, al-maqtu'u, iliyokatwa. Al-maqtu'u, iliyokatwa. Heading hii, kichwa cha habari hichi kinanikumbusha somo la fiqh. Kwenye mambo ya udhu, ukisoma fiqh sana katika vitabu vikubwa utasikia wal maqtu'u. Kule maqtu'u ni mtu aliyepata ajali halafu mtu mzima wake wa kiume akakatika, ndio anaitwa maqtu'u, eh? Lakini huku ni hadithi maqtu'u, eh? Hadithi iliyokatwa. Taarifu, utambulisho wake. Lughatan, katika lugha ya Kiarabu neno maqtu'u ismu maf'ul, ni jina linalomaanisha mtendwa, jina la mtendwa. Min qata'a, kutokana na kitendo qata'a, amekata. Dhiddu, kinyume, au dhiddi wasala, kinyume cha neno wasala, manake kaunga au kaunganisha. Kwa hivyo maqtu'u kilichokatwa, kinyume chake mausul, kilichounganishwa. Hichi ni kile kilichokatwa, ndio maqtu'u. Istilahan, katika mapatano ya fani hii ya hadithi, tunaposema hadithi maqtu'u, hadithi imekatwa, tunakusudia nini? Ma udhifa ila tabi'i, ni ile ambayo imetegemezwa kwa mfuasi, yani haikufika kwa sahaba, sikwambii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imeishia kwa mtu ambaye ni Muislamu, amewakuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye hakumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika matabiina imeishia kwake, haijafika kwa sahaba wala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo inawezekana kuwa ni maneno yake, inawezekana akayasikia kwa sahaba, halafu inawezekana na sahaba akayasikia kwa Mtume. Uwezekano wa kuwa ni hadithi ya Mtume unakuwa wa mbali zaidi, kwa sababu inawezekana ni maneno yake huyu tabi'i, na inawezekana kuwa ni maneno kayasikia kutoka kwa sahaba, kwamba ni maneno ya sahaba. Na halafu kuna uwezekano wa tatu, inawezekana kayasikia kwa sahaba na sahaba kayasikia kwa Mtume. Kwa hivyo uwezekano unakuwa uko mbali zaidi. Au mandunahu, au chini ya tabi'i, wakawa chini kabisa. Min qaulin, ikiwa kauli, au fi'lin, au kitendo. Sharhu taarifi, ufafanuzi wa utambulisho huu. Ai, kwa maana huwa ma ni lile jambo ambalo nusiba, limehusishwa, au usnida, au limetegemezwa, ila tabi'i, kwa mfuasi wa masahaba, au tabi'i tabi'i, au mfuasi wa matabina. Huyo ni wa chini zaidi, manake kuna sahaba alafu kuna tabi'i ndio katika matabina, halafu kuna tabi'i tabi'ina wa chini yake katika hizo karne tatu. Faman dunahu, au wa chini zaidi ya hapo, min qaulin, ikiwa ni kauli au fi'li na kitendo. Wal maqtu'u, na iliyokatwa, ghairu almunqati, sio iliyokatika katika. Iliyokatika katika ni kitu chengine na iliyokatwa ni kitu kingine katika taaluma hii. Lianna almaqtu'a, kwa sababu iliyokatwa, min sifati almatni, ni katika sifa za dondoo yenyewe ya maneno. Walmunqati'a, na iliyokatika katika, min sifati alisnadi, ni katika sifa za milolongo ya mapokezi ya hadithi. Waqad yakunu sanadu muttasilan, na mlolongo unaweza kuwa umeungana, Ila tabi'i, mpaka ukafika kwa tabi, haujakatika mahala. Ala hinin, pale ambapo anna almunqati'a, kwamba iliyokatika katika, yani inamaanisha anna isnada dhalika alhadithi, kwamba mlolongo wa hadithi ile ghairu muttasilin, haujaungana, wala taalluqa lahu bilmatni, wala hakuna fungamano lolote na dondoo la maneno jinsi ilivyo. Kwa hivyo maqtuu inawezekana waliopokea wamelolonga vizuri wote, kila mmoja akasikia kwa shekhe wake mpaka kwa tabi, lakini hawakusogea mpaka kwa sahaba au hawakusogea mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi. Hiyo ndio inaitwa maqtuu. Lakini munqati wanaweza kuwa wamesogea mpaka kwa Mtume, lakini mna mapengo mle katikati, kuna mtu hakukutana na mtu kamuelezea kwa kuruka mtu mwingine, ile ndio munqati. Kwa munqati ndani yake kuna vitu vimerukwa rukwa. Maqtuu si swala kurukwa kitu katika mlolongo, ni swala kwamba yeye ameishia kwa nani yale maneno. Hiyo ndio maqtuu. Kwenye mifano tutafahamu zaidi. Amthilatu, mifano. Mithalu almaqtu'i alqawli, mfano ya iliyokatwa kikauli, qaulu al-Hasan al-Basri, kauli al-Hasan al-Basri. Na tushamzungumza huyo al-Hasan al-Basri katika matabina, kama mtakumbuka tulipokuwa tukizungumza suwaru mihati tabina, kwa wale waliokuwa wakija darasa hizi muda mrefu kidogo wanakumbuka tumemgusia kidogo Hasan al-Basri, au hatujamzungumza au hatujasoma sura min hati tabina, tumesoma sura min hati sahaba tu. Ndio tumesimamisha kidogo yale, lakini ikifika Ramadhani lazima tutafute namna kidogo japo tuzungumzie habari za matabina. Huyu Al-Hasan al-Basri ni katika matabina mkubwa sana. Yeye hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kawaona masahaba. Fi salati khalfa al-mubtadi'i, katika kusali nyuma ya mtu mzushi anayezua mambo katika dini. Yeye Al-Hasan al-Basri anasema katika matabina wakubwa, huyu kibaru tabina, anasema salli wa alayhi bid'atu, sali nyuma yake na mwachie mwenyewe bid'a yake. Yani kama kitu unaamini kuwa hichi ni uzushi, hakimu katika dini, lakini mtu anakifanya, usiache kusali nyuma yake kwa sababu hata anafanya jambo wewe unaamini kuwa ni bid'a. Haya maswala mwachie mwenyewe, madhali anasali sala kwa udhu uliotimia na masharti yaliyotimia, fata. Hoja hii ni bakora kwa watu fulani. Hoja hii ni bakora kwa watu fulani. Na wakati mwingine wanasema huyu anapenda kutusema sana. Unajua katika kufundisha, na kama kuna tatizo limejitokeza kwenye jamii, changamoto ipo, lazima uligusie lile jambo lilokuwa changamoto. Maana hao wenzetu wanafika mahala wanamtizama mpaka anayesalisha nani. Tunao baadhi ya maeneo anasikia sasa inakimiwa sala, yeye anakaa dukani kwake anauza mpaka anasikia salamu, anafunga duka, ndo anakuja anasali peke yake. Kwa sababu ukimuuliza sema sahibu bid'a, yule imamu ni mtu wa bid'a, simfuati. Umeona mambo haya? Halafu yeye anasema mimi ni salafi na wafuata salafu saleh, watangulizi wema. Ukimuuliza watangulizi wema ni nani, anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume kasema bora karne yangu kisha wanaofuata kisha wanaofuata. Kwa hivyo kama karne yake ni wale masahaba wanaofuata ndio matabina. Ndio huyo Al-Hasan al-Basri katika matabina, naye anatuambia salli wa alayhi bid'atu, sali nyuma yake, mwachie mwenyewe bid'a yake. Sasa tena wewe unaojifanya salafi unafuata salaf, salafu gani unaofuata wewe ukakataa kusali nyuma ya mtu ambaye unaamini anafanya jambo la bid'a? Tumefahamiana vizuri hapo? Ni mambo wakati mwingine tunaposema kuwa hayatokani hata na dini yetu, wanayazua kutoka kwenye vichwa vyao tu kwa ajili ya kugombanisha watu. Inakuwa kama vile tunawaonea, hatuwaonei, tunasema la ukweli. Tumefahamiana? Huyu ni katika salafi saleh, Hasan al-Basri anasema salli, sali nyuma ya huyo mtu anayezua mambo, wa alaihi bid'atuhu, na mwachie bid'a yake mwenyewe, madhali anatimiza masharti ya sala na taratibu za sala, sali nyuma yake. Sasa leo kuna watu, mtu akisoma maulidi hasali nyuma yake, akisoma khitma hasali nyuma yake. Sasa salli wa alaihi bid'atu. Na dondoo hii basi, bahati nzuri, namba moja anakwambia kaitizame katika kitabu cha Sahihul Bukhari juzu ya kwanza ukurasa wa 157. Na wao wanasema hawakubali hadithi mpaka itoke kwa Bukhari na Muslim, supermarket. Na hii ndio supermarket mojawapo imetuambia Hasan al-Basri anasema namna hiyo, na ni katika salafi mkubwa kuliko wao wenyewe.
Ndio maana nikasema dawa kubwa ya kupunguza migogoro katika Uislamu ni kusoma na kusomesha. Tusome hii dini vizuri na tusomeshane vizuri. Utaona anayekuja tu na mrai wake kakurupuka, ukimtizama tutajua huyu kakaa kushoto. Na waqidul wudhu zimemjaa, katengua udhu, hajakaa sawa sawa. Sasa hii ni maqtuu kwa sababu imeishia kwa tabi'i. Huyu Al-Hasan al-Basri si sahaba, wala hakusema nimemsikia sahaba fulani kasema hivi, wala hakusema inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaeleza yeye kama yeye, lakini haya maneno yanaonekana ni maneno ya kidini ya kujenga msimamo, na yanasemwa na mtu katika matabiina, kwa hivyo inakuwa ni maqtuu. Hoja yetu kubwa sisi ni kwamba huyu ni katika salafu saleh, watangulizi wema, naye amesema maneno namna hii. Ndio maana ukakuta wale watangulizi wema hawakugombana kama tunavyogombana sisi. Mithalu al-maqtu' al-fi'li, na mfano wa maqtu'u ya kivitendo, qawlu Ibrahim, kauli ya Ibrahima bin Muhammad bin al-Muntashir. Amesema mtu mmoja anaitwa Ibrahim bin Muhammad bin al-Muntashir. Anaonekana huyu si katika matabiina, huyu ni katika matabi'i tabiina. Yeye amewakuta wale matabiina, yani kawakuta watu waliowakuta masahaba. Yeye akawa Muislamu na wale waliowakuta ni Waislamu na wamewakuta masahaba. Anasema kana Masruqu yurkhi sitra bainahu wa baina ahlihi wa yuqbilu ala salatihi wa yukhallihim wa dunyahum. Kana alikuwa Masruqu. Sasa huyu Masruqu ni katika matabina na ni mmoja katika wanafunzi wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Masruq. Na wako wanaosema katika historia yake Masruq aliuzwa sokoni, aliibiwa huyu, akaenda akauzwa, ndio maana akaitwa Masruq, yani muibiwa. Aliuzwa kama mtumwa, kaibiwa mahala, alafu akaachwa huru baada ya kununuliwa. Lakini wako wanaosema vinginevyo. Tukitaka kusoma sura min hati tabina tutakuja kujua habari zake. Lakini jina lake Masruq maana yake muibiwa au muibwa. Kwa kile Kiswahili cha lahaja muibwa, kabwa, kebwa. Huyu mkongwe kebwa, kaibiwa, lakini ndio jina lake. Sasa huyu Masruq katika matabina, lakini huyu Ibrahim bin Muhammad bin al-Muntashir anaonekana si katika matabina, ni katika matabi tabi. Anasema kana Masruq, alikuwa Masruq yurkhi sitra, anashusha pazia, analegeza pazia, manake analishusha pazia baina yake wa baina ahli, na baina familia yake. Wa yuqbilu ala salati, kisha anaingia kwenye sala yake. Akitaka kusali sala zake za nyumbani, za sunna, za tahajjudi, za nini, ana faragha yake, anashusha pazia, yeye anabaki kwenye sala, alafu huku kumbini watu wanaendelea na mambo yao. Yani alikuwa akatengeneza kama kipenu hivi cha kufanyia nini ibada, lakini kakiwekea pazia. Kwa hivyo anashusha pazia, anafanya ibada zake huku anaiachia familia yake inaendelea na mambo. Wayukhalihim, na anawacha wa duniahum, na dunia yao wanahangaika, yeye anafanya ibada. Lakini huyu Masruq ni katika matabini. Haiambiwi kwamba haya kayaona kwa masahaba au yamesikika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inakuwa ni maqtu'. Hukmu alihtijaji bihi. Sasa hukumu ya kujenga hoja kwa jambo hili maqtu'u, yani kauli au kitendo cha tabi'i katika matabina. Je, katika Uislamu kinakuwa ni hoja kwa kiasi gani? Almaqtu'u la yuhtaju bihi fi shay'in min alahkami shar'iyya. Maqtu'u haijengewi hoja katika hukumu yoyote ya kisheria. Ndio msimamo wa jamhuri, kwa sababu si sheria, si aya wala si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini unaweza kuwa ni mwendo mwema, mwendo mzuri wa kuigwa, lakini si sheria. Ai, kwa maana walau sahat nisbatuhu liqailihi, hata kama itakuwa sahihi usemaji wake, kuhusishwa kwake na msemaji wake, fa li'annahu kalamun, kwa sababu ni maneno, au fi'lu ahadi almuslimina, au kitendo cha mmoja tu katika Waislamu, si hoja, si sunna, wala si wajibu.
Mwendo mwema, lakini hauwi hoja katika sheria. Ni vizuri kuufuata kwa sababu ni mtu mwema na ni mtu mcha Mungu kafanya, lakini hauwi wajibu katika sheria. Lakini in kana tunaka qarinatu, ikiwa kipo kidalili tadullu ala raf'ihi, kinachoonyesha kunyanyua kauli hiyo au kitendo hicho kukifikisha mpaka kwa sahaba na sahaba mpaka kwa mtume, kwamba ikaonekana kama vile haya mambo kayafanya, lakini yana hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakauli baadhi ruwati, kama kusema baadhi ya wapokezi, inda dhikri tabi'i, wakati wa kumtaja huyo tabi'i, kasema yarfa'uhu, anakinyanyua kitendo hicho au ananyanyua kauli hiyo mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalan, kwa mfano, fayutabaru hina idhin, wakati huo itazingatiwa lau hukmu almarfu'i almursal, itakuwa na hukmu almarfu' lakini imerukwa, hakutajwa sahaba aliyefika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama yule tabi akisema hivi ndio alivyofanya mtume au hii ni sunna, itachukuliwa kuwa ni sunna kwa kadirio la kwamba kuna sahaba akamwambia huyo, kwa husnu dhanni tu, kwa dhana njema kwamba matabina hawabuni wala hawazui mambo kama haya. Lakini ikiwa katika maelezo yake na kitendo chake hakuna hoja yoyote ya kuonesha kuwa hili linatoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi litabaki kuwa ni maneno yake au kitendo chake na hakiwezi kuwa hoja. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu msingi wa dini ya Kiislamu, hoja yetu sisi ni Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu makubaliano ya masahaba, ijma'i. Lakini mmoja mmoja masahaba wakifanya jambo litakuwa ni bora, lakini kusema wajibu kufuata hawakubaliani wanazuoni juu ya jambo hili. Sikwambii matabiina tena, mmoja mmoja akifanya jambo kusema wajibu kufuata hawakubaliani hivyo wanazuoni. Haya, itlaquhu ala almunqati, kuitumia hii maqtuu wakati mwingine ikaitwa munqati, wakati mwingine istilahi zinababaisha, kama vile watoto pacha Hasani na Huseni. Sasa kuna mtu hawabagui, hawatofautishi, mara Hasani atamwita Huseni, mara Huseni atamwita Hasani. Na wakati mwingine hata kama si pacha, ndugu tu mkifanana sana, watu ambao hawajakaa karibu na nyinyi wanaweza kuchanganya, wakadhani fulani ndo fulani na fulani ndio fulani, kama sio yule mdogo yule mkubwa. Na hasa ule kule kuzaliwa kizamani, tunapishana mwaka mmoja miaka miwili, mwaka mmoja miaka miwili, eh? Yaani mama kila mwaka anakwenda kliniki mpaka akichoka mwenyewe ndo anapumzika. Siku hizi watu wanazaa kizungu, mtoto mmoja baada ya miaka 7 kishaanza darasa la kwanza, ndo watu wanaanza kulimalima tena kugwaragwara, wanatafuta mtoto mwingine, eh? Lakini sijui mkongwe mpaka leo unafuata wewe, umefuata ile nyumbani, ile nyumbani umeporomosha tu kama vidato vya ngazi. Mashaallah, tabarakallah. Hata mimi nimeporomosha 12, lakini wametulia tulia kidogo. Haya, yani wamepishana pishana kidogo, miwili miwili hivi kiasi. Kwa hivyo hiyo ndio maana yake. Wengine wanachanganya. Atlaka baadhi almuhaddithina, wametumia baadhi ya wanahadithi kashafi'i, kama Imamu Shafi'i. Unaona Imamu Shafi'i naye katika fani ya hadithi si mtu mdogo sana wa hivyo, anaingizwa katika watu wa hadithi kama anavyoingizwa Imam Ahmad bin Hanbal katika watu wa hadithi. Na ukweli ni kwamba Ahmad bin Hanbal zaidi ni katika hadithi kuliko katika fiqh, kwa sababu kwenye fiqh ana kauli tatu tatu katika masala mengi sana, mbili tatu mbili tatu. Sasa ukishakuwa na kauli mbili tatu mbili tatu katika kila masala, watu watakuwa wanapata shida kukufuata, hawajui washike lipi. Wanakuja watu wakati mwingine wanatilia nguvu hii, wanatilia nguvu ile, kwa hivyo dhehebu lake linafuata wale waliotilia nguvu. Sasa Imamu Shafi'i naye katika fani ya hadithi si mtu mdogo, yumo ka Shafi'i wa Tabarani, kama Imamu Shafi'i mwenyewe na Tabarani wametumia lafdh al-maqtu', tamko al-maqtu', wa aradu bihi al-munqati, na wakaikusudia ile ilo katika katika, ay alladhi lam yattasil sanaduhu, kwa maana ile ambayo haijaungana mlolongo wake. Wa huwa istilahun ghairu mashhur, na haya ni mapatano ambayo si mashuhuri sana, wametumia wao tu. Kwa hivyo ukisoma kwenye vitabu vyao ujue wao tu wanakusudia hivyo, lakini si kwa watu wengine. Watu wengine wana zao tofauti, wao wamechanganya maneno mawili wameyatumia katika maana moja. Waqad yu'tadharu, na panaweza kutolewa udhuru lishafi'i, kwa Imam Shafi'i, Biannahu qala dhalika, kwamba yeye kasema hayo kabla istiqrari listilahi, kabla ya kutulia mapatano. Ilikuwa wakati ule fani ya hadithi bado haijakusanywa vizuri, haijaandikwa vizuri, kila mmoja anasema lake. Kwa hivyo ikawa hawajakubaliana, ndio maana amekuwa na istilahi namna. Ama Tabarani amekuja mwisho. Fa itlaquhu dhalika, kutumia kwake jambo hilo yutabaru tajawuzan alistilahi, kunazingatiwa kuwa ni kuvuka makubaliano ya watu wengine. Kayavusha makubaliano ya watu wengine, kayakiuka tuseme, kenda upande wa pili. Min madhannati almawquf wal maqtu', panapodhaniwa sana kupatikana hadithi mawquf na hadithi maqtu'. Hadithi mawquf ni ile iliyoishia kwa sahaba, hadithi maqtu' ni ile iliyoishia kwa tabi'i katika tabiina. Sasa vitabu gani ambavyo hadithi za namna hizi zinapatikana kwa wingi? Ndio madhani mnamodhaniwa sana kupatikana hadithi mawqufu na maqtu'. Kwanza, alif Musannafu Ibn Abi Shayba, kitabu kinaitwa Al-Musannaf cha Ibn Abi Shayba. Yeye hadithi nyingi mauqufu na maqtu' kazitaja katika kitabu chake. Na kitabu cha pili Musannaf Abdul Razzaq, naye vile vile kataja sana. Na tatu, angalia tafasir Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim wa Ibn al-Mundhir. Tafsiri Ibn Jarir, Ibn Abi Hatim na Ibn al-Mundhir, tafsiri zao wametaja sana hadithi mauqufu na hadithi maqtu'. Al-mabhathu thani, tafiti la pili, anwa'un ukhra, aina nyingine mushtarakatun, zinashirikiwa baina al-maqbuli wal mardudi, baina kinachokubaliwa na kinachorudishwa. Yani hizi hadithi unaweza ukazijadili ukazitia katika zinazokubalika, na unaweza ukazijadili ukazitia katika zisizokubalika. Kwa hivyo hizi zinataka uchunguzi. Tumefahamiana eh? Ni kama sisi huku kwetu zamani unafundishwa ukaenda kununua nazi uitikise, unaiweka karibu na sikio eh? Unaitikise. Unajua hii koroma, hii mbata, hii kavu. Sijui mpaka leo vijana wetu wanajua wewe umeshakwisha. Siku hizi tumesiga Dar es Salaam inavunjwa.
Huruma mimi.
Dar es Salaam wanavunja nazi. Kaenda kununua inavunjwa pale pale. Pa! Maji huyapati. Yanamwagika pale. Au kama unataka ndo akupe pale unywe. Eh? Na sisi nimekuwa hivyo tumeiga. Unakuniwa. Pana na mashine kitaka unaondoka na chicha tu pale nani? Utafika mahala na utakamuliwa na tui kabisa hapo hapo. Ndio teknolojia eh. Tumesogea eh? Hapa hapa ishafika unakuniwa. Au nje kidogo?
Supermarket.
Ile mbali ile ishakunwa, lakini kwamba unakwenda unanunua inavunjwa alafu inakunwa ushafika eh? Kwa ile blender si mashine nini eh? Wamesogea mbali, wanawake watazidi kuwa wavivu. Mwisho watafanya nini nyumbani? Ha? Imekuwa kama wanawake wa kizungu Ulaya, siku za Christmas keki anapikisha, chakula anapikisha, wanakwenda kuchukua na gari na kuja anapakua. Imekuwa hawapiki tena.
Hata hapa siku hizi wananunua keki, lakini kununua rahisi kuliko za kupikia mwenyewe.
Ndio, lakini ipi nzuri?
Kupika mwenyewe rahisi.
Basi. Haya bwana. Kwani supu ukipika mwenyewe nyumbani na ukinywa hotelini ipi unaona safi?
Nyumbani.
Haya bwana. Anwa'un ukhra, aina nyingine mushtarakatun baina al-maqbul wal mardud, zinashirikiwa baina kubaliwa na kurudishwa. Kwa hivyo hapa inataka ufundi wa kuchekecha kuzitofautisha ipi inokubalika na ipi sio kuba. Na wakati mwingine mabingwa hutofautiana, mmoja akaikubali mwingine akaikataa. Tunaanza na hadithi ya kwanza inaitwa al-musnad. Musnad iliyotegemezwa au ya mlolongo. Taarifu, utambulisho wake, ismu maf'ul min asnada, ni jina la mtendwa kutokana na kwamba ametegemeza, bimaana adhafa, kwa maana akategemeza, au nasaba, ukahusisha. Istilahan, katika mapatano ya fani hii tukisema hadithi musnad, mattasala sanaduhu, ni ile iliyoungana mlolongo wake, marfu'an, imenyanyuka, ila nabii, mpaka kwa mtume sallallahu alaihi. Musnad, yani anayesimulia anatufikisha mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nimewahi kutoa mifano ile ya kukamata kwa ajili ya kujifunza kwamba rawahu Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Bardizba al-Yazdawi al-Ju'fi al-Bukhari an Ahmad bin Muhammad al-Hanbali an Muhammad bin Idrisa Shafi an Anas bin Malik al-Asbahi an Nafi'i mawla ibn Umar an Abdullah ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Na mengine tulitolea mifano huko nyuma kwamba kila mmoja kapokea kwa mwingine, kila mmoja kapokea kwa mwingine, kwa kukutana naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi, kutoka kwa mwandishi wa kitabu mpaka pale ambapo maneno yametamkwa. Hiyo ndo hadithi musnad. Mithaluhu, mfano wake, ma akhrajahu al-Bukhari, ni kile alichokitoa Bukhari ambaye ni Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Yasdif al-Bardizba al-Yazdawi al-Ju'fi al-Bukhari. Qala, kasema hadathana Abdullah bin Yusuf. Bukhari anasema akatusimulia Abdullah bin Yusuf an Malik, kutoka kwa Malik, an Abi Zanadi, kutoka bin Zanad, an al-A'raj, kutoka kwa A'raj ambaye ni kiguru, ndio maarufu, an Abi Hurairah, kutoka Abi Hurairah. Huyu al-A'raj alisoma kwa Abu Hurairah, ni mmoja katika wanafunzi wa Abi. Qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam amesema, idha shariba alkalbu fi inai ahadikum, atakapokunywa mbwa katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a, akikoshe mara ngapi? Mara saba. Bukhari juzu ya kwanza ukurasa wa 47. Fahadha hadithun, basi hadithi hii ittasala sanadu, umeungana mlolongo wake, min awalihi ila muntahahu, kutoka mwanzo wake mpaka mwisho wake. Wa huwa marfu'un, nayo imenyanyuliwa ila nabii, kwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rudi uitizame tena, ma akhrajahu al-Bukhari. Kwa hiyo Bukhari kaitoa kasema hivi, hadathana Abdullah ibn Yusuf. Kwa hivyo Abdullah bin Yusuf ndo alomsimulia Bukhari na wenzake. Akisema Bukhari hadathana, maanake hakuwa peke yake. Angesema hadathani, alikuwa peke yake. Hadathana katusimulia mimi na wenzangu, lakini tena yeye ndo kaiweka kwenye kitabu chake. An Malik, na yeye kaipata kutoka kwa Malik, huyu Abdullah ibn Yusuf. An Abi Zanadi, naye kaipata kutoka kwa Abi Zanadi. An al-A'raj, naye amepata kutoka kwa al-A'raj. An Abi Huraira, na al-A'raj katika matabina kaipata kutoka Abi Huraira. Qala, akasema Abu Huraira, inna Rasulullah sallam qala, hakika Mtume sallam amesema. Kwa hivyo moja kwa moja hadithi imeungana mpaka imefika kwa Mtume sallallahu alaihi. Idha shariba alkalbu fi inai ahadikum, atakapokunywa mbwa katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilu sab'a, kikoshe mara saba. Fa hadha hadithun ittasala sanaduhu, basi hadithi hii umeungana mlolongo wake, min awalihi, tangu mwanzo kule kwa Bukhari, ila muntaha, mpaka mwisho wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa marfu'un ila nabii, nayo imenyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuttasil. Sasa tunazungumzia hadithi inayoitwa muttasil, iliyoungana. Taarifu lughatan ismu fa'il min ittasala, katika lugha ni jina la mtenda kutokana na kuungana, dhiddu nqata, kinyume cha kukatika. Wa yusamma hadha an-naw'u bil mawsul, na ina vile vile inaitwa mawsul, muttasil au mawsul aidan, vile vile yote majina yake iliyoungwa. Istilahan, katika mapatano ya fani hii, mattasala sanaduhu marfu'an kana au mawqufan, iliyoungana mlolongo wake ikifika kwa mtume au ikiishia kwa sahaba, lakini imeungana ule mlolongo wote haja katika mahala mpaka kwa yule aliyesema, kama ni mtume au kama ni sahaba. Ikiwa marfu'an maana yake mpaka kwa mtume sallam, ikiwa mawqufan mpaka kwa nani? Kwa sahaba. Mithaluhu, mfano wake tutizame. Mithalu muttasil almarfu, mfano wa iliyoungana moja kwa moja mpaka kwa mtume sallam, imenyanyuliwa. Malik, huyu Malik bin Anas ambaye ni mwalimu wa Imamu Ash-Shafi, ana kitabu chake kinaitwa Al-Muwatta, na yeye anatoa hadithi katika kitabu cha Muwatta. Kwa hivyo Malik katika kitabu chake cha Muwatta anasema Malik an Ibn Shihab, kutoka Ibn Shihab, Ibn Shihab Zuhri, naye katika matabiina wakubwa. Na Malik katika matabi tabiina akasoma kwa Ibn Shihab, mwana wa Kimondo. Shihab maana yake kimondo, Shihabun thaqib, kimondo ni ile nyota unayoiona kama inaanguka hivi inawaka moto, ile ndio Shihab inaitwa. Harasan shadidan wa shuhuba, zinakuwa nyingi zile. Malik an Ibn Shihab, kutoka Ibn Shihab, an Salim, kutoka kwa somo yangu huyu bwana Salum, Salim bin Abdullah bin Abdullah, ambaye ni Salim bin Abdullah bin Umar ibn al-Khattab. Huyu ni mjukuu wa Sayyidina Umar, Salim bin Abdullah bin Umar. Kwa kauli iliyo sahihi si sahaba, ni katika matabina. Wengine wanasema ni sahaba, lakini wengi wanasema ni tabi. Anaweza kuwa kazaliwa wakati Mtume sallam yupo, lakini hawezi kuwa na kumbukumbu zozote kuhusu Mtume, alikuwa mchanga wakati Mtume amefariki, kwa sababu Abdullah bin Umar alioa wakati Mtume yupo. Na ndio maana kuna kesi ya kumpa talaka mkewe na nini ikapelekwa mpaka kwa Mtume sallam. Na zamani watu wanaoa mapema, miaka 18 nafikiri jamaa alikuwa keshachukua jiko eh?
Siku hizi 18 ndo kwanza mkoko na hali kama huo. Haya, anacheza mpira bado. Sawa, ndio dunia leo. Kwa hivyo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Salim bin Abdullah an abihi, kutoka kwa babake ambaye ni Abdullah bin Umar, an Rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallam, annahu qala, kwamba amesema kadha kadha kadha. Hakutaja hadithi, kataja mlolongo tu. Kwa hivyo huo ni moja kwa moja umefika mpaka kwa Mtume sallam. Kutoka kwa Malik, Malik amesoma kwa Ibn Shihabi, na Ibn Shihabi naye amesoma kwa Salim bin Abdullah bin Umar, na Salim bin Abdullah bin Umar amesoma pia kwa babake Abdullah bin Umar, na Abdullah bin Umar amesoma kwa shemegi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema shemegi yake kwa sababu dada yake Hafsa aliolewa na Mtume sallam chuo cha pili, na Abdullah bin Umar alikuwa anakaa kwa dada yake Hafsa. Sasa asili Abdullah bin Umar kupata hadithi nyingi ni kwa sababu ya ushemegi, na kwamba anakaa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mke wake Bibi Hafsa ambaye ni dada yake, baba mmoja mama mmoja inavyoonekana. Sasa na Umar alikuwa na wake wengi, lakini huyo Abdullah bin Umar na Hafsa wanaonekana ni baba mmoja mama mmoja, ndio maana akaenda kakaa kule. Mithalu almuttasil almawquf, mfano ulioungana ambayo imeishia kwa sahaba Malik an Nafi an Ibn Umar annahu qala kadha. Malik ilikuwa kaipata kutoka kwa Nafi na Nafi kaipata kutoka kwa Ibn Umar kwamba Ibn Umar kasema hivyo, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Nafi alikuwa mtumwa, Abdullah bin Umar akamnunua, akamwacha huru, akamsomesha, akawa mwanachuoni. Sisi tunashindwa leo kuwasilimisha watu alafu tukawafanya wanazuoni. Maana sisi mfano wetu ulikuwa atokee mtu kijana kasilimu, mnamsilimisha alafu mnamsomesha anakuwa shekhe. Lakini tunashindwa, hatuwezi mikakati hiyo. Wao walikuwa wanafanya mambo makubwa. Sanafi Maula Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar annahu qala kadha, kwamba amesema. Hii itakuwa ni maukufu, imeishia kwa nani? Kwa sahaba ambaye ni Abdullah bin Umar. Na unamuona Malik tena kasoma kwa Ibn Shihabi na kasoma kwa nani? Kwa Nafi. Na wote matabina. Malik ni katika matabi'i tabi'ina. Na Malik akamsomesha Muhammad bin Idris ash-Shafi'i. Tena kamlea, sio kamsomesha, akapelekwa kwake ana umri wa miaka 7. Kamlea. Na Shafi kamsomesha Ahmad bin Hanbal. Na Ahmad bin Hanbal kamsomesha Bukhari na Muslim. Sasa leo vipi unamuona Bukhari na Muslim wa maana, halafu Shafi unamuona si lolote si chochote? Malik unamuona si lolote si chochote. Ikiwa Bukhari na Muslim wamesoma kwa Ahmad, na Ahmad kasoma kwa Shafi, na Shafi kasoma kwa Malik, tena nani wa kumdharau hapo? Hakuna wa kumdharau. Lakini sasa wakuja watu wanamuona Bukhari yuko juu na Muslim yuko juu, alafu wanawadharau hao wengine. Sisi hatusemi Bukhari na Muslim wadharauliwe, lakini heshima yao isiwe kwa gharama ya kuwadharau hao wengine hata siku moja, kwa sababu na wao wametegemea nguvu za wale walio watangulia. Haya, twende. Hal yusamma qawlu tabi'i muttasilan? Je, kauli ya tabi'i inaweza kuambiwa imeungana? Qala al-Iraqi, kasema mwanachuoni mmoja anaitwa al-Iraqi kutoka na mji anaotoka huko Iraq, nchi hiyo. Wa amma aqwalu tabi'ina, ama kauli za matabiina, idha ittasalat lasanidu, itakapoungana milolongo ile mkwao, fala yusammunaha muttasilatan, hawaziti zimeungana fi halati al-itlaqi, katika hali ya kuachilia maneno, bal ma'a taqidi, bali pamoja na kufunga, fajaizun, inafaa. Wa waqin, imetokea fi kutubi kalamim, katika maneno yao. Wa waqi'un, na imetokea fi kalamim, katika maneno yao. Ka kaulihim, kama kusema kwao wanazuoni, hadha muttasilun, hili limeungana ila Sa'id ibn al-Musayyib, mpaka kwa Sa'id bin Musayyib. Sa'id bin Musayyib, wengine Sa'id bin Musayyab, huyu ni katika matabiina wakubwa sana wa Yemen ya kaskazini, shemegi yake Abu Huraira huyu Sa'id, lakini yeye si sahaba, kawakuta masahaba. Kwa hivyo wanasema limeungana mpaka kwake, au ila Zuhri, au kwa Ibn Shihabi Zuhri, tumemsema naye ni katika matabiina wakubwa, au ila Malik, au kwenda kwa Malik ambaye ni katika matabi'i tabiina, tumemsema mwalimu wa Imamu Shafi, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Qila, imesemwa wanuktatu, na nukta au point fi dhalika, katika hilo au jambo la kuzingatia katika hilo, annaha tusamma maqati'u, kwamba hizi zinaitwa zimekatika. Fa itlaqul muttasili alayhi, kuzita zimeungana, kalwasfi li shay'in, itakuwa kama kukielezea kitu wahidin kimoja, bimutadhadaini lughatan, kwa vitu viwili vinavyokataana au vinavyopingana katika lugha. Ni kama kusema huyu shemegi yangu, huyu si shemegi yangu, huyo huyo mtu mmoja, tutakuelewa vipi? Huyu mwanangu lakini si mwanangu, sasa tunakuelewa vipi? Mimi nazungumza vitu viwili, maana kilichoungana sicho kilichokatika na kilichokatika sicho kilichoungana. Kwa hivyo huwezi kusema imeungana wakati tayari imekatika. Kwa hivyo unapotumia maneno, tumia maneno vizuri. Tumefahamiana eh? Nasema mimi napenda togwa kwa sababu gani? Linaoza. Togwa haliozi bwana, likioza huwezi kula. Linavunda. Linavunda, haliozi. Kuoza ni kitu kishafika mahala hakiwezi tena kulika. Hata makopa yanavunda wakati mwingine, lakini si kwamba yameoza. Limkuta mwindi mmoja aliagiza chips, anaambia zege, bwana fenze zege hiyo, lakini unguze kidogo, unguze. Anakusudia kausha, yeye anasema unguza. Nikamwambia bwana, aunguze vipi, litakuwa haliliki hilo zege lako. Akasema mimi pende ile ungue kavu kavu. Ambia basi mwambie kausha, usimwambie unguza. Unguza litakuwa jeusi hilo kama makaa. Umefahamu eh? Anashindwa kutofautisha baina ya kausha na unguza. Kwa hivyo katika lugha unaweza kuchanganya misamiati ikahueleweki unachokisema ni kitu haya bwana. Kwa hivyo itakuwa ni kuelezea mambo mawili tofauti. Kwa hivyo munqati ni munqati na muttasil ni kilichoungana kimeungana na kilichokatika kimekatika. Hauwezi kutumia la huku kulingiza huku na la huku kulingiza. Ziyadatu thiqati, nyongeza za watu waaminifu. Ili somo nalo leo tuliguse, ingawa refu kidogo, lakini tunaweza tukalipeleka peleka tukalimaliza, kwa sababu maneno yake mengi yameshaanza kuzoeleka. Almuradu bi ziyadati thiqati, muradi wa nyongeza za watu waaminifu. Aziyadatu jamu ziada, ziyadatu ni wingi wa neno ziada, na ziada ni jina, hata la mwanamke anaitwa ziada eh? Lakini ziada manake nyongeza. Memkuta mtu mmoja mwanamume kule Kigoma anaitwa Faida, lakini mwanamume kwa tusie Faida ni mwanamke tu eh? Lakini kwa Faida ni mwanamume. Nilipata tabu kidogo, lakini nikajaribu kuzoea. Mwanamume mimi najua kuna goalkeeper mmoja anaitwa Aish Manula, yupo anacheza timu gani? Aish Manula. Oh, watu wanajua, sio Aisha, Aish eh? Aisha tena eh, lakini ndio anaitwa hivyo eh? Haya, karibu atapatikana na bwana Hadija, ndio kidogo kidogo tunasogea eh? Ziyadatu jamu ziada, ziyadati ni wingi wa neno ziada. Wathiqatu jamu thiqa, na thiqati ni wingi wa neno thiqa. Thiqa ni mwaminifu, thiqat waaminifu wengi. Wathiqatu, na mwaminifu, huwa aladilu, ni yule mtu mwadilifu, adhabitu, mwenye kuhifadhi. Mwadilifu manake anatekeleza majukumu yake ya kidini, anaacha ya haramu, atimiza wajibu, anafanya yale yote yanompasa kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada, anaacha yote ambayo atamchafua katika Uislamu wake. Huyo ndo adil. Halafu tena adhabitu, mwenye kuhifadhi, yani zile hadithi anaziandika, anaziweka kichwani, anazijua vizuri, habahatishi bahatishi, hasukumi sukumi, ana memory zake zimekaa vizuri, kumbukumbu zake. Walmuradu biziyadati thiqa, na muradi wa nyongeza ya mwaminifu, maana rahu zaidan, ni kile ambacho tunakiona sisi kimeongezeka, minal alfadhi, katika matamshi, fi riwayati, katika kupokea baadhi thiqati, baadhi ya waaminifu, li hadithi, kwa hadithi ma yoyote ile, amma rawahu athiqatu alakharuna, dhidi ya kile ambacho kimepokewa na waaminifu wengine. Tunamuona mwaminifu huyo ana nyongeza kwa waaminifu wengine haimo, ile ndio inaitwa ziada. Kwa hivyo huwezi kujua ziada mpaka ufanye mlinganisho, comparison, baina ya hadithi za waaminifu. Useme mwaminifu huyu kaleta bila ziada, mwaminifu huyu kaleta na ziada. Wacha tuone katika mifano. Athiqatu al-akharuna lidhalika alhadithi, kwa hadithi ile ile, ashharu man i'tana biha, mashuhuri zaidi alojihusisha na jambo hili. Ashharu nimesema, usiseme ashhuru. Ashhuru itakuwa miezi, Ashharu mashuhuri zaidi, kama akbaru mkubwa zaidi, afdalu bora zaidi, ahsanu mwema zaidi, asgharu mdogo zaidi. Ashharu mashuhuri zaidi, man i'tana aliyejishughulisha biha na hizi nyongeza, hadhi ziyadatu min baadhi thiqati, nyongeza hizi kutoka baadhi ya waaminifu, fi baadhi la hadithi, katika baadhi ya hadithi, lafatat andhara, zilivutia mitazamo alulamai ya wanazuoni. Lafatat zilivutia andhara mitazamo alulamai ya wanazuoni. Laftu nadhari manake kugeuka hivi, wala yaltafitu yaminan wa shimalan fi sala, asielekee asigeuke kulia wala kushoto. Ana katika adhana wamesema kwenye fiqh, wa yaltafitu yaminan fi hayya ala sala wa shimalan fi hayya ala fala. Iltifati kwenda hivi na kwenda hivi, ambayo inaitwa kutumbatumba katika Kiswahili cha zamani. Na ndio anasema kule Tumbatu kumeitwa Tumbatu kwa sababu alipokuwa anachukua mgeni wake kutoka mkokotoni kamuingiza kwenye mtumbwi, ule mtumbwi ukawa unakwenda hivi na hivi, akamwambia we tumba tu tutafika, tumba tu tutafika, tu kukaitwa Tumbatu. Lakini sijui kama kweli hii hadithi sadiki ukipenda au vipi eh? Wenyewe watatuthibitishia wazee wa huko. Mimi nimesikia tu maneno hayo, sijathibitisha eh? Wala asigeuke yoyote miongoni mwao, ndio hiyo hiyo katika Sura Al-Kahfi. Lakini kuna disco dance hapa au muziki fulani unaingia, sijui kutoka wapi. Ni hii. Sijui simu ipi, sina kitu. Mzee, hiyo disco dance ndio ishatuingia. Ingekuwa tunakwenda live hapa tungekuwa tushaathirika. Bahati ni recorded kwa sababu kuna kipindi hasa mwezi wa Ramadhani mtahadhari sana eh? Wanakuja watu hapa, program zetu zinakuwa live. Sasa ukianza kuliweka kanisa hapa watashangilia jamaa na misalaba kule eh? Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Itakuwa balaa eh? Tunatangaza dini za watu ndani ya mitandao yetu. Nyi vipi bwana eh? Tahadharini jamani eh? Tahadharini sana eh? Siku moja Abdallah hapa alikasirika mpaka tena ilikuwa tunakwenda live. Abdallah huyu alikuwa wakati mwingine anaadhini hapa. Akakasirika akataka kuzuia masimu kabisa yasiwepo. Kwa sababu tulikuwa tunakwenda live alafu simu linaita tena, ajabu ya Mungu. Wekeni silence. Haya, twendeni. Tutaanza kukagua milio ya simu zote zinazokaa hapa kabla hatujaanza. Makanisa mwingine makanisa Katoliki, mwingine Anglikana, mwingine walokole, yatatupigia. Haya. Basi andhari amevutia mitazamo ya wanazuoni. Fatatabauha, wakazifuatilia. Wa atanau, wakajishughulisha. Bijam'iha, kuzikusanya. Wa maarifatiha, na kuzijua. Wa mimman ishtahara bidhalika laimatu, na waliopata umashuhuri katika jambo hilo ni maimamu wafuatao: Abu Bakar, Abdullah ibn Muhammad ibn Ziyad an-Naisaburi. Huyu alijitahidi sana kufuatilia kutizama hadithi zinazofanana, ipi ina nyongeza, ipi haina nyongeza. Na Abu Nuaim al-Jurjani, na unamwona hapa kamtia shakli Abu Nuaim. Nimesema kule nyuma tulipokuwa tunasoma iliandikwa haikutoa shakli, nikasema andikeni Abu Nuaim si Abu Naim eh? Hapa kamweka irabu zake. Majina wakati mwingine yanavyoandikwa na yanavyotamkwa lazima uzingatie. Abu Nuaim al-Jurjani na Abul Walid Hassan bin Muhammad al-Qurashi. Hawa wanazuoni watatu wamefanya kazi kubwa sana ya kuzitazama hadithi zinazofanana fanana na ziada zilizojitokeza katika baadhi ya hadithi. Makanu wuquiha, mahala pa kutokea kwake hizo ziada, fil matni, wakati mwingine ndani ya dondoo, yani yale maneno yenyewe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mengine yanaletwa na ziada, mengine yanaletwa na upungufu. Biziadati kalimatin, kwa kuongezeka neno, au jumlatin, au kifungu cha maneno, yani sentence. Inaweza kuwa neno moja au sentence nzima. Fil isnadi, wakati mwingine katika mlolongo wa wapokezi, birafi mawqufin, kwa kunyanyua kilichosimama, badala ya kuwa kimeishia kwa sahaba kinafikishwa kwa Mtume, na kinyume chake. Au wasli mursalin, au kukiunganisha kilichokuwa kimekatika, kwamba kinatakiwa kiishie kwa sahaba kitapelekwa kwa Mtume, au kinachotakiwa kuishia kwa Mtume kitaishia kwa sahaba. Nazo zinatokea hizo nyongeza na upungufu, na kila ukisema pana nyongeza, upande wa pili patakuwa pana upungufu. Hukmu ziyadati fil matni, sasa hukumu ya nyongeza katika dondoo. Ama ziyadatu fil matni, ama nyongeza katika dondoo, faqad ikhtalafa ulama fi hukmiha, wametofautiana wanazuoni juu ya hukumu yake, ala aqwali, juu ya kauli kadhaa zinaonekana zipo tatu. Tuiangalie kwanza. Faminhum man qabilaha mutlaqan, wako waliokubali sema ikija ziada yoyote nyie pokeeni tu, hawataki kuirudisha.
Madhali kuna hadithi imeleta nyongeza, nyie chukueni tu. Wa minhum man raddaha mutlaqan, na wako waliorudisha kwa vyote, wakasema ikija ziada kataeni, tutupeni huko. Na hivi ndivyo tulivyo Waislamu. Wanazuoni wetu ukiwafuatilia sana, wako makundi hayo matatu. Kuna kundi anakubali kila kitu, na kuna kundi linakataa kila kitu, halafu kuna kundi linachukua msimamo wastani. Hili linaweza kukubalika, lakini hili halikubali. Mimi napenda sana hili kundi la tatu linalofanya uchambuzi wa lipi la kukubalika na lipi la kutokukubali, lipi tulichukue, lipi tuliache. Sasa ndio wale wanazuoni kitu kidogo tu haramu, sigara haramu, bangi haramu, tumbako haramu, mirungi haramu, figili haramu, unaona tangawizi haramu, kahawa haramu, mpira wa miguu kucheza haramu, keram haramu, zumna haramu, drafti haramu, anakata tu. Na mwingine anasema halali, kucheza disco halali, kuogelea pwani na kichupi halali, ye chochote halali tu, halali tu. Na mwingine haram tu, haram tu. Ndio akasema ikiwa mchezo wenu utawazuia na ibada, mtajikashifu, mtatukanana, itakuwa haramu. Ikiwa mtakwenda kwa nidhamu hizi itakuwa halali. Unaona yule anafanya mimi napenda kuchukua msimamo wa kufanya uchambuzi kuliko kukata. Tumeelewana vizuri hapo? Na utaona tutirike. Faminhum man qabilaha mutlaqan, wako waliokubali kwa vyovyote vile nyongeza hiyo. Wa minhum man raddaha mutlaqan, na wako waliorudisha kwa vyovyote hivyo wakaikataa. Wa minhum man radda ziyadata min rawi alhadithi, na wako waliorudisha nyongeza katika mpokezi wa hadithi alladhi rawa, waliopokea awalan bighairi ziada. Kama mwanzo alipokea bila ziada, halafu kaja akaipokea kwa ziada, tutakubali bila ziada. Wa qabilaha min ghairihi, lakini akaikubali ikiwa ziada hiyo itatokana na mwingine, sio yeye. Ikiwa ni watu wawili tofauti, mmoja akaleta bila ziada na mmoja akaleta na ziada, tutaziangalia zote, tutatazama tunachoweza kukubali, kwa sababu hao ni watu wawili tofauti. Inawezekana yule kasahau au huyu kakumbuka, au huyu kasahau yule kakumbuka. Kwa tutazitazama zote mbili. Na ikiwa mtu yule yule mmoja mara anatuambia na ziada, mara anatuambia na upungufu, tutachukua cha upungufu, hatuchukui cha ziada. Wewe una muda shilingi ngapi? 10,000. Alafu siku ya pili ulisema una muda shilingi ngapi? 15,000. Tunashika ile ya jana ya 10,000. Hii 15,000 hii unaweza kuwa sasa ulipoona tunakutetea ukaongeza. Ikiwa ni mmoja peke yake, mara akasema ziada, mara akasema upungufu, tutachukua ile upungua, tuchukue ile uzidi. Lakini ikiwa ni watu wawili tofauti, mmoja akasema kwa upungufu, mmoja akasema kwa ziada, tutazizingatia zote, kwa sababu ni watu wawili tofauti, na kila mmoja anaweza kusikia kivyake, mwingine akakumbuka, mwingine akaacha kukumbuka. Umefahamu uchambuzi? Sio kukurupuka tu. Waqad qasama Ibn Salah ziyadata, ameigawa Ibn Salah nyongeza bihasabi qabuliha, kwa mujibu wa kukubaliwa kwake. Na hapa kafu ukitaka itie dhumma, ukitaka itie fatha, kabuli na kubuli, na mimi nataka uzitie zote mbili, bihasabi qubuliha na bihasabi qabuliha, zote zinakubalika kwa mujibu wa kukubalika kwake, waraddiha, na kurudishwa kwake, ila thalathati aqsam. Ibn Salah ikaigawa katika namna tatu. Wa huwa taqsimun hasanun, na huu ni ugawaji mzuri. Wawafaqahu alayhi Nawawi, na akamwafiki juu ya jambo hili Imamu Nawawi wa ghairuhu, na wengine. Wa hadha taqsimu huwa, na ugawanyaji huo ni huu ufuatao wa Ibn Salah. Kasema ziyadatun laysa fiha munafatu, nyongeza ambayo ndani yake haina kupingana. Imekuja nyongeza inafafanua tu, lakini haipingi kitu kilichotangulia nyuma. Tulialikwa harusi, tukaenda huko tukala karamu, ilikuwa biriani. Kwani hii biriani na ile karamu kule vinapingana vipi? Kwani biriani haiwezi kuwa karamu? Eh? Tulikwenda harusini usiku, baada ya salati shai ukaja muhogo wa nazi kwa chaza, ndo dhifa. Kwani haiwezekani muhogo wa nazi kwa chaza ikawa dhifa, hasa kwa sisi tuliokaa vijijini? Kwa hivyo ziko ziada hazipingani na ile asili. Tumefahamiana? Zinasaidia ufafanuzi. Fahadhihi hukmuha alqabul, basi hukumu yake itakubalika. Lianaka hadithi, itakuwa ni kama hadithi tafarrada biruayati, amekuwa peke yake kuipokea jumla au sentence yake, thiqatu min thiqati, mtu mmoja katika waaminifu. Ba au b, ziyadatun munafiyatun lima rawahu thiqatu au al-awthaq, nyongeza inayopingana na kilichopokewa na waaminifu au mtu mwaminifu zaidi.
Fahadhi hukmu arraddu, hukumu yake inarudishwa kama sabaka fi shadhi, kama ilivyotangulia katika hadithi shadhi. Huyu ananyongeza ambayo ni tofauti na ya wenzake. Wenzake anasema tulikaa pale siku moja tu tukaondoka. Yes, tulikaa pale siku tatu tukaondoka. Sasa unasema aliyetuambia siku moja na aliyetuambia siku tatu, nani anakubalika zaidi katika mapokezi? Nani mwaminifu zaidi? Tutachukua mwaminifu zaidi, yule ambaye si mwaminifu tutaiacha, kwa sababu hatuwezi kuchukua zote mbili, moja itakuwa kweli na moja itakuwa ni nini? Uongo. Ziyadatun fiha naw'un munafat, nyongeza ambayo ndani yake ipo namna ya kupingana. Limarao thiqatu wal awthaq, kwa kilichopokewa na waaminifu au mwaminifu zaidi, iko namna, lakini mpaka utizame kwa mbali. Watanhasiru hadhihi munafatu fi amraini, kunafungika katika mambo mawili: taqyidul mutlaqi, kulifunga lililoachiliwa; takhsisul am, kulihusisha lenye maana pana, kulipa umaalum jambo ambalo lina maana pana. Wa hadha alqismu sakata an hukmihi Ibn Salah, na kigawanyo hichi kanyamazia hukumu yake Ibn Salah. Waqala anhu Nawawi, na Nawawi kakisemea, wa sahihu qabulu hadha alakhiri, na lilo sahihi hili la mwisho litakubaliwa ikiwa ipo nyongeza inafunga kilichoachiwa au inahusisha kilichokuja katika upana. Tukenda kwenye mifano tunaweza tukaifahamu vizuri zaidi yaliyosemwa. Amthilatun liziyadati fil matni, mifano ya nyongeza katika dondoo. Mithalu liziyadati allati laysa fiha munafatu, mfano nyongeza ambayo hakuna upinzani ndani yake. Marawahu Muslimun, alichokipokea Imam Muslim, min tariqi Ali ibn Mushir, kutoka kwa Ali ibn Mushir, an al-Amash, kutoka kwa Amash, an Abi Razin, kutoka kwa Abi Razin, wa Abi Saleh, na Abi Saleh, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abi Hurairah Mungu amradhi, min ziyadati kalimati falyuriqhu, kwa kuongezwa neno na akimwage. Falyuriqhu manake na akimwage. Fi hadithi ulughi alkalbi, katika hadithi ya kuingiza mdomo mbwa. Walam yadhkuruha sairu alhufadhi, hawakuhitaji wahifadhi wote, min ashabi al-Amash, katika wapokezi wa Amash. Wa inama rawahu hakadha, wamepokea hivi: idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, atakapotia mdomo mbwa katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a mirar, akikoshe mara saba. Lakini kuna nyongeza falyuriqhu, na akimwage kilichomo, waliyaghsilhu sab'a mirar, alafu akikoshe mara saba. Hii nyongeza hii haina tabu yoyote. Kama mbwa kati ya mdomo kwenye chombo cha mmoja wenu, halafu na mbwa ukikoshe chombo hicho mara saba, kama kilikuwa kina mchuzi utaufanyaje ule mchuzi? Sasa kama haikuongezwa ile falyuriqhu na akimwage, wewe huwezi kufahamu hivyo eh? Sasa kama wewe umevaa suruali umefunga mkanda, halafu umekwenda chooni kujisaidia, si lazima uvue suruali? Nani atakayekwambia kwamba ukifika huko vua suruali eh? Si unaambiwa tu choo kile pale. Sasa ukisha kuingia chooni, habari za kuvua suruali ni zako wewe. Yamesemwa hayajasemwa, yatatokea tu. Kwa hivyo ile nyongeza itafahamika yenyewe kwamba kitakoshwa vipi mara saba kama hakinyamwagwa kilichomo. Kwa hivyo hata neno falyuriqhu na akimwage kilichomo, hata asingesemwa, kila mtu angeweza kufahamu ndio makusudio yake. Nikikwambia hebu kanunulie mkate wa boflo pale, maana yake nini? Si lazima utoe pesa. Sasa nikwambia hebu nenda pale kanunulie mkate, utoe pesa eh? Sasa utoe pesa maana yake nini? Si nishakwambia kanunulie. Sasa kama kanunulie utanunua bila pesa? Kwa kuna maneno mengine hata kama huku yasema yatafahamika. Hiyo ndio ziada iliyokuwa pale falyuriqhu, hata kama haikusemwa itakuwa imeingia. Basi fatukbalu. Kwa hivyo ina maana fatakunu hadhi ziada, tutakuwa nyongeza hii ka khabari intafarada bihi Ali, kama ni habari ambayo kaipokea peke yake Ali bin Mushir, wa huwa thiqanaini, mwaminifu, fatukbalu tilka ziada, itakubalika nyongeza hiyo, na kwa sababu haipingani na ile hadithi ambayo haina nyongeza. Mithalu li ziyadati almutanafia, mfano wa nyongeza inayopingana, almunafia inayopingana, ziadatu yaumi Arafa, kuongezwa neno mchana wa siku ya Arafa. Fi hadithi, katika hadithi inasema yaumu Arafa wa yaumu nahri wa ayamu tashriqi iduna ahlul islami. Na inajuzu kusema ahlal islami, kwenu ahla kaitia fatha eh? Yani akhussu nahnu ahlal islam. Inajuzu kusema ahlu na ahla na ahli zote tatu, lakini kasema ahla kwa kuhusisha. Kasema yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahri, na siku ya kuchinja ile idi ya mfungo tatu, wa ayamu tashriqi, na siku za kuanika nyama 11, 12 na 13. Iduna ni idi yetu, ahla alislami, watu wa Uislamu.
Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, nazo ni siku za kula na kunywa. Islami wa hiya ayamu aklin wa shurbin, nazo ni siku za kula na kunywa. Fa inal haditha, kwani hadithi hii min jamii turuqihi, katika njia zake zote, biduni hakuna neno yaumu Arafa. Imeanza tu yaumu nahri wa ayamu tashriqi iduna ahla alislam, hamna cha yaumu Arafa. Hii nyongeza ya mwanzo yaumu Arafa katika njia nyingine zote hakuna. Wa innama jaa biha, na si penginevyo kaja nayo bwana mmoja anaitwa Musa bin Ali bin Rabah an abi, kutoka babake, an Uqba ibn Amir. Wal hadithu akhrajahu Tirmidhi wa Abu Daud wa ghayruhuma, na hadithi kaitwa Tirmidhi na Abu Daud na wasiokuwa hao. Sasa yaumu Arafa maarufu inajulikana kuwa ni siku ya kufunga, tena itakuwaje siku ya Idi? Na mbele kasema wa ayamu aklin wa shurbi, nazo siku za kula na kunywa. Arafa ni siku ya kula na kunywa kwa wasiokuwa hija, kwa sunna kufunga. Pale mahujaji siku ile Arafa, mtu kula yenyewe inakuwa shida, jua kali, anakunywa maji, anajimwagia mwagia kidogo, hoi tabani kutwa, akasimama pale, nafasi ya kupika hawana, nafasi ya kuandaa vyakula hawana. Walioko kwenye Arafa wao si siku ya kula na kunywa, maanake watakula na kunywa, lakini hauwezi kuita kuwa ni siku ya sherehe hasa ya kula na kunywa, na sio huko sunna kufunga. Sasa inaingiaje kuwa nayo ni ayamu aklin wa shurbi? Imeonekana wazi nyongeza hii imekaa katika namna fulani ya magutugutu. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo itaanza hadithi yaumun nahri wa ayamu tashriqi iduna ahla alislam, sio ile Arafa. Ile nyongeza imepingana na ile maana ayamu aklin wa shurbi. Tumefahamiana eh? Halafu mithalu liziada lati fiha nau'u munafatin, iko nyongeza ambayo ndani yake kuna namna ya kupingana, lakini mpaka utulie sana. Hii umeiona wazi wazi, yaumu Arafa imepingana wazi wazi wazi, na ile ya kule haina, imekubaliana moja kwa moja. Hii sasa ndio ile inayotaka uchambuzi. Mfano marawahu Muslimun min tariqi Abi Malik al-Ashja'i an Rib'i, kamtia irabu re na kisra be na sakna aini na kisra, an Rib'i an Hudhaifa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imeanza na maneno ukaichukua katikati, wajuilat lana al-ardu kulluha masjidan wajuilat turbatuha lana tahura, na imejaliwa kwa ajili yetu ardhi yote kuwa ni msikiti, popote tunasali ukifika wakati wa sala. Wajuilat turbatuha lana tahuran, na umefanywa mchanga wake kwetu ni tohara. Faqad tafarrada au tuhuran, ukitia dhumma toharishi. Faqad tafarrada Abu Malik al-Ash'ari bi ziyadatin, Abu Malik al-Ash'ari amekuwa peke yake kwa kuongeza turbatuha. Wengine hawakusema hivyo, wamesema ju'ilat lana al-ardu kulluha masjidan wa tahura au waju'ilat lana tahura, bila turbatuha, mchanga wake. Walam yadhkurha ghairuhu, wala kuitaja wasokuwa yeye mina ruwati, katika wapokezi nyongeza hiyo. Wa inama warau alhaditha hakadha, wao wamepokea hadithi na waju'ilat lana al-ardu masjidan wa tahura, bila waturbatuha, na mchanga wake. Sasa hii nyongeza ya mchanga ukiutaja usipoutaja inakuwa mantiki yake nini? Ukisema na mchanga wake, ndo tunakuja kwenye ile rai ya Imam Shafi katika tayamam kwamba lazima upate mchanga. Ukiondoa mchanga, maanake hata jiwe, hata mwamba, madhali ni ardhi, ardhi tu. Kwa hivyo ile nyongeza pale inaweza ikaleta kidogo maana. Ukiweka mchanga wake, ina maana kujikuta tayamam lazima utumie mchanga. Ikiwa umeondoa neno mchanga, basi hata ukikuta jiwe, ndio dhehebu la Abu Hanifa, unagonga hata kwenye jiwe pa basi. Na kasema ikishindikana, hata kama mzizi umeota mkubwa, madhali uko juu ya ardhi, piga kwenye mzizi pa, endelea. Yeye akasema hata vumbi humu ndani ya basi huwezi kushuka, linakuja vumbi, peleka hivi eh? Lakini hii kidogo hata katika dhehebu ya Shafi, ikiwa uko katika mazingira huwezi kushuka na ile vumbi limebeba mchanga, basi inatosha. Lakini akasema hata upepo tu uliopita chini basi, kwa sababu ile turba ndio inaoleta maneno eh? Hukmu ziyadat fil isnadi, hukmu ya mlolongo katika isnadi. Ama ziyadatu fil isnadi, ama ziada katika mlolongo, fatansabu humiminika, huna hapa ala masalatain, fatansabu humiminika, anna sababna almaa ala masalataini raisiyaini, kwa raisiyataini, katika masala mawili ya kimsingi. Yakthuru wuquuhuma, inakuwa mara nyingi kutokea kwake. Wahuma nayo ni taarudhu alwasli maa alirsali, kugongana kuunga na kukata, wa taarudhu raf'i mal waqfi, na kugongana kunyanyua pamoja na kusita.
Ambayo tumesema kuunga maana yake nini? Sanadi yote imeungana bila kuwa na pengo, na mursal ni kwamba amerukwa mtu, hasa anayerukwa anaweza kuwa sahaba akaingia tabii moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii arrafu kuipeleka kwa Mtume mahal waqfi, na kusimama kwa maana kuishia kwa sahaba. Amma baqi suwari ziada, ama nyongeza zilizobakia picha zake fil isnadi, faqad afrad ulama, wamekuwa peke yao wanazuoni laha bahathan, kuyafanyia matafiti hasa makhsusi, yani wameweka vitabu peke yake kufanya matafiti makhsusi, mithlu almazid fi muttasil asanidi, kama hicho kitu kinachoitwa nyongeza katika milolongo iliyoungana. Hadha, pamoja na haya, waqad ikhtalafa ulama fi qabuli ziyadati wa raddiha, wametofautiana wanazuoni juu ya kukubali na kuirudisha nyongeza, ala arba'ati aqwali, juu ya kauli nne. Wa hiya, nazo ni hizi zifuatazo za kumaliza somo. Alhukmu liman wasalahu au rafa'ahu, ay qabulu ziyada, kumhukumia aliyeunga au aliyekinyanyua, kwa maana ziada ikubaliki. Wa qawlu jamhuri alfuqaha wal usuliyina, na watu wa usuli wengi na watu wa fiqh wamesema ikubalike nyongeza. Walhukmu liman arsalahu au awqafahu, na wengine wakasema hukumu kwa yule ambaye ameirusha au ameisimamisha, ay raddu ziada, kwa maana kuikataa nyongeza. Wa huwa qawlu akthari ahli ashabi alhadithi, watu wengi wa hadithi wamepita hivi. Kwa hivyo unaanza kukuta watu wa fiqh na usulul fiqh na watu wa hadithi wamepishana. Watu wa hadithi hawakubali nyongeza, watu wa fiqh na usuli wanakubali nyongeza. Na kwa hivyo madhhabu ahli alhadithi ni kuikataa nyongeza katika namna kama hii, lakini madhhabu ahlul usuli ni kukubali nyongeza. Kwa hivyo zitatokea fikra tofauti. Alhukmu lilakthari, wako waliopita kwamba hukumu tutazame wengi wamekwenda vipi. Wa huwa kaulu baadhi ashabi alhadithi, nao ni kauli ya baadhi ya watu wa hadithi kwamba tutazame watu wengi wanasema vipi. Alhukmu lilahfadhi, na kauli ya mwisho wanasema hukumu itatolewa kwa mwenye kuhifadhi zaidi, akiwa anajua kutunza kumbukumbu tumsikilize. Wa huwa kaulu baadhi ya ashabi alhadithi, na ni kauli ya baadhi ya watu wa hadithi. Kwa kuwa na kauli nne hizi, basi ikitokea hadithi ina ziada au kuna kurukwa na kuongezwa, patatokea mitazamo yote minne kwa mujibu walivyoweka mitazamo yao nazo. Wa mithalu, na mfano wa hadithi yenye mgogoro kama huo, hadithu la nikaha illa biwaliyin, hadithi inayosema hakuna ndoa bila wali. Bila shaka hadithi hii Shia hawaitaki, kwa sababu wao wanakubaliana na ndoa ya muta, ambayo ni mwanamume na mwanamke mnakaa tu mnakubaliana kwamba kwa siku tatu mnapeana pesa na nini, ngoma imekwisha, shahidi wenu ukuta, ngoma ha? Inaitwa muta hiyo eh?
Kujiozesha, unajiozesha
Kila kitu wewe mwenyewe tu, nimekuoa, nimekubali kuolewa kwa siku tatu, kwa siku tatu, kwa shilingi 300,000, kwa shilingi 300,000, mahari ametoka nusu, 150,000, ukimaliza mzigo utamalizia zote sawa sawa. Ngoma imekwisha eh? Madada poa wakipewa madhehebu yote watashangilia, shapata kazi kibarua eh? La nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa pasina wali. Faqad rawahu Yunus bin Abi Ishaq as-Sabi'i wa ibnuhu, na mwanawe anaitwa Israil, jina hilo Israil sio nchi. Wa Qais bin Rabi' an Abi Ishaq musnadan muttasilan, ikiwa na mlolongo imeungana. Warawahu Sufyan Thauri, na kapokea Sufyan Thauri ya Shu'ba bin al-Hajjaj an Abi Ishaq mursalan, ikiwa imerukwa haijafikishwa moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamekatika mtu. Kwa hivyo watajadiliana wanazuoni, wako tuikubali na wako watakaoikataa kwa mujibu wa mitazamo yao minne iliyotangulia. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.